Asante, nadhani nianze kwa kujitambulisha. Naitwa Padre Vincent Mwagala, naibu askofu jimbo la Iringa na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya sherehe za kilele cha jubilei miaka 125 ya uinjilishaji na miaka 50 ya upadre wa Mhashamu Baba Askofu wetu Tarcisius Ngalalekumtwa. Mpaka sasa maandalizi yanakwenda vizuri. Tuko katika asilimia nzuri kabisa ya kuweza kuelekea sasa kilele cha jubilei ambacho tutaadhimisha tarehe ya 10 mwezi Septemba mwaka wa 2023, yani Jumapili hii inayokuja. Kwa hivi tunayo furaha kubwa sana na tunawaalika waamini wote wa jimbo la Iringa na kutoka nje ya jimbo la Iringa tukutane sote kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ambazo tumejaliwa katika miaka hii 125, lakini kwa neema na baraka ambazo tumezipokea kupitia utumishi uliotukuka wa Mhashamu Baba Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa. Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa alipata daraja ya upadre tarehe 7 Aprili mwaka 1973. Kwa hiyo mwaka huu ametimiza miaka 50 ya upadre, na katika upadre wake amefanya utume sehemu mbalimbali, na kwa miaka takribani sasa 33 ni askofu. Alianza kwanza kuwa askofu mwandamizi wa jimbo la Sumbawanga kuanzia mwaka 1989 mpaka mwaka 1992 mwishoni, alipotajwa kuwa askofu wa jimbo la Iringa na akasimikwa hapa tarehe 10 Januari mwaka 1993. Kwa hivi mwaka huu ametimiza miaka 30 ya kuhudumu kama askofu jimboni mwetu Iringa. Kwa kweli baba askofu amefanya kazi kubwa sana, na kama tunavyoweza kuelewa kwamba miaka 30 ni mingi sana. Katika miaka hii 30 amebatiza, ametoa sakramenti ya kipaimara kwa watu wengi sana, ameadhimisha misa ambamo ndani ya mwake watawa wengi wameweka nadhiri za kitawa. Mapadre zaidi ya asilimia 75 tumewekewa mikono na yeye kufanyika makuhani. Amefanya huduma za kijamii upande wa elimu, upande wa afya, na ni baba mwenye upendo. Ni baba mwenye upendo anayewapenda watu wote, mwenye majitoleo, mwenye sadaka, aliye tayari kutumikia wakati wote. Injili iliingia kwa mara ya kwanza kupitia mapadre wa misionari wa Benediktini kutoka Abasia ya Mtakatifu Ottilien huko Ujerumani, na walifika hapa kwetu mwaka 1896. Na kwa kweli jubilei tungetakiwa tuiadhimishe mwaka 2021, ndipo ilipokuwa kweli miaka ya 125, lakini kutokana na uwepo wa maradhi ya uviko 19 tulilazimika kusogeza mbele, na hivi mwaka jana Agosti tarehe 25 basi tukawa tumezindua jubilei hiyo na tumeiadhimisha kwa matukio mbalimbali ndani ya mwaka mzima, na hivi kilele chake kitakuwa Jumapili hii inayokuja kesho kutwa. Katika miaka hii 125 kumekuwa na mabadiliko makubwa sana. Kwanza kabisa ya uinjilishaji wenyewe. Ikumbukwe mwaka 1916 baada ya vita ya kwanza ya dunia kuanza na wamisionari wale Benediktini kufukuzwa, wakalazimika kuondoka, Wakristo kwa vituo vyote viwili ambavyo ndio vilikuwa vya kwanza, Tosamaganga na Madibira, walikuwa kama 3365. Lakini mpaka sasa tuna Wakristo zaidi ya 766,000. Kwa hivyo unaweza ukaona tofauti hiyo jinsi ilivyo kubwa toka wakati huo. Lakini pia hapa katikati basi kumeweza kutolewa huduma nyingi sana, ikiwa ni huduma za afya, ndio maana tuna hospitali, tuna vituo vya afya, huduma za elimu, tumekuwa na shule, lakini pia hata maisha ya wito. Tumeweza kupata mapadre wengi, watawa wengi, waliofunga ndoa za Kikristo wengi. Kwa hivi mambo mazuri mengi yamefanyika, pamoja na kuwa changamoto hazikosekani, na bila shaka tutaendelea kukabiliana nazo kadiri ya alama za nyakati zinavyojitokeza.
Yubilei, yubilei, yubilei. Yubilei, yubilei, yubilei. Yubilei,